Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV Online? I hope uko poa na unaendelea kufuatilia pia video zetu. Ebana, na huu ni mwendelezo wa updates kutokea mazishini kwa muigizaji Charming Charlz yaliyofanyika huko mtaa wa Buza. Ebana, lakini kabla hatujaendelea kukupa updates kuhusiana na wasanii ambao wamehudhuria kwenye mazishi, lakini pia huzuni pamoja na vilio ambavyo vimetanda au vilitanda kwenye mazishi ya muigizaji Charming Charlz, tuchukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV Online. It means hampitwi na updates zote ambazo huwa tunazidropisha on time. Lakini pia tuchukue time hii kwa kumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe Shafii TV, it means ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu pendwa ya Shafii TV Online. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online, lakini hautopitwa na kila updates ambayo tunadropisha on time, na utajihakikishia kutopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafida Honesty, but sometimes you can call me Mr. Updates. Na this time tumekuja kukuangazia updates ya mazishi ya muigizaji Charming Charlz. Ebana, rest in peace champion Charming Charlz, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatu inspire sana, mmoja kati ya watu ambao amewaliza watu wengi baada ya kifo chake, lakini pia ni mmoja kati ya watu au ni mmoja kati ya waigizaji ambao amewahuzunisha wengi kwenye mazishi baada ya kuagwa kwa mwili wake pamoja na kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Rest in peace Charming Charlz, mbele yako nyuma yetu. Ebana, kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa video za busara za TikTok, of course utakuwa ulishakutana na video za Charming Charlz, kwa sababu nilishakutana na watu wengi wanasema kuwa mimi mshikaji usimjui, lakini ukishika simu yake amemfollow Charming Charlz na anamfuatilia. Of course watu wengi walikuwa wamemfahamu zaidi baada ya kifo chake, lakini kubwa ni kukujuza tu kuwa tayari Charming Charlz ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Mama yake amemlilia sana mtoto wake, lakini pia Clamvevo, Bailam, Mr. Mwanya pamoja na wasanii wengi ambao alikuwa anashirikiana nao kufanya video zake za TikTok pamoja na movie tofauti tofauti. Lakini pia alikuwa anataka kuja mjini tena kwa mara nyingine kwenye series ya Best Friend ya mtu mzima Clamvevo. Na of course Clamvevo ni moja kati ya watu ambao wamehuzunika sana, moja kati ya watu ambao wamepata na pigo kubwa baada ya msiba wa mtu mzima Charming Charlz, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao alikuwa anawakubali sana. Alikuwa anasema ni moja kati ya mtu ambaye akiwa location anaelewa fresh, lakini pia Bailam alimzungumzia pia Charming Charlz ni mtu poa, ni mtu peace. Lakini Shafii TV pia tulikujuza kuwa ni mwenetu sana Charming Charlz, ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunamfuatilia sana. By the way, wakati yuko hai ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunapenda sana video zake. Nilikujuza pia last time kwa mimi na timu yangu tulikuwa tunamkubali kinoma noma, lakini tulikuwa tunakubali pia video zake na tulishamfollow katika mitandao yake yote ya kijamii, ili pindi ambapo atakuwa anaposti video clip yoyote, basi tuwe wa kwanza kuicheki na kuisapoti kama kushare na kadhalika. Ebana, mimi pamoja na timu yangu ya Shafii TV ilituhuzunisha sana, na of course hatukuamini kwa mara ya kwanza baada ya kusikia kuwa Charming Charlz hatuko naye duniani. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vilituhuzunisha zaidi ni kifo chake cha ghafla, kwa sababu hajaumwa, lakini tulisikia tu kuwa Charming Charlz ghafla amepatwa na umauti. Moja kati ya vitu ambavyo vilituliza by the way, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilituhuzunisha, lakini hatuna jinsi, tunaendelea tu kumwombea kwa Mungu ampe kauli thabiti na amwepushe na adhabu ya kabri, kwa sababu ndiyo ameshazikwa tayari. It means ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, hatutamuona tena Charming Charlz. Rest in peace brother. Pumzika kwa amani brother champion Charming Charlz. Bana, kiukweli kifo chake kimewaliza wengi kabisa, na hata kama utafuatilia Kwenye mitandao yake ya kijamii. Watu wengi wana comment tofauti tofauti, kila mmoja anaelezea namna ambavyo alikuwa anamkubali, kila mmoja anaelezea pia mazuri yake ambayo alikuwa ameyafanya wakati wa uhai wake. Of course ni pigo kubwa kwa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, kwa sababu nimepitia pia comment nyingi, nimeona comment za watu kutoka Kenya, Uganda, Mozambiki na sehemu tofauti tofauti nje ya Tanzania kuonesha kuwa walikuwa wanamkubali sana CharmingCharlz na walikuwa wanazisupport video zake ambazo alikuwa anaziposti, video za maneno ya busara, especially video za TikTok. Ya bana, rest in peace CharmingCharlz, na tuendelee kumwombea pia huko aendako. E bana, mimi sikuchoshe, lakini nikukumbushe tu kutuandikia maoni yako hapo chini, lakini nakusisitizia tena usisahau kutuandikia pia na neno RIP, kimaanisha rest in peace CharmingCharlz. Kama utaweza kumalizia RIP CharmingCharlz itakuwa poa, lakini ukiandika tu RIP itakuwa sawa. Na kama una chochote ambacho ungependa pia kuandika hapa kuhusiana na wasanii ambao alikuwa anashirikiana nao, kama una ushauri wowote, basi tuandikie kwenye comment hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kwa mara nyingine tena kusubscribe kupitia Shafii TV ili usipitwe na habari zote ambazo tunakuwa tunazidropisha on time, lakini usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tofauti tofauti kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Twitter pamoja na Threads ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. YouTube Shafii TV Online. Don't forget to subscribe for more updates. E bana, mimi na sign out muda huu, lakini nikukumbushe tu na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Call me Mr. Updates. Bye bye.